Katika nyanja ya shule ya msingi ya KMC na kwa Mang'eli ili kupokea matibabu. Shughuli hiyo iliongozwa na Manee Kenya ambapo ukaguzi na matibabu ya bure waliwapa wenyeji hawa. Kwa mujibu wake mkurugenzi wa Manee Kenya Dorcas Musyoka, shughuli hii walipania kutoa huduma kwa zaidi ya wakaazi 1,000 ambapo zaidi ya wenyeji 700 walipata huduma hiyo.
Yeah, today we are here at Athi River Mavoko Sub-County. Our target was to reach people in three major slums in Mavoko Sub-County, that is Kwa Mang'eli, KMC, and Kanaani. And so far we've reached 700 people, and more are flogging in. Yeah, so at the end of the day, we are targeting to reach 1,000 people with free medical services. We are offering those services free. We have like seven activities going on. We have minor surgeries, we have dental, we have left lip burn issues, then we have cancer screening, we have COVID vaccination, we are giving also HPV, and the activity is going on well. We are partnering with different hospitals, different facilities. With me here, I have Dr. Khan from Tahiba Medical Clinic and also Healing Lives. We also have Coptic Hospital, we have Nairobi West, who are supporting us today to give the service for free to the community members of Mavoko Sub-County. We have two centers running. We have the medical camp is going on in two centers. We are here at KMC, and another one is going on at Kwa Mang'eli Primary School. Yeah, the patients are still coming, and our target is to meet at least 1,000 for today. So we have doctors, we have clinical officers, we have over 20 personnel who are taking up the activity.
Akizungumza kwenye shughuli hiyo, mwaniaji wa wadi ya Athi River Stephen Nzioki alisema alijitwika mzigo huo angalau kuwasaidia wasio na uwezo wa kugharamia malipo ya hospitali.
Matibabu, sababu safari yangu nikianza ya Athi River nilianzia Kanaani, na ile changamoto ya kwanza kabisa nilipatana na mtoto mgonjwa. Hapo ndio nilichukua kwanza. Hiyo time nilikuwa na morali sana ya kuwa mheshimiwa, hata morali yangu ikaisha, sababu niliangalia ule mtoto nikasema ukweli huku kuna viongozi, nikajua vizuri sana unaweza ingia hapa badala ubarikiwe ukuwe cast kabisa. Na mimi nikaamua kitu ya kwanza ni kuangalia afya ya watu. Natarajia watu wakuje watuvotie, lakini watatuvotia wakiwa aje? Wengine ni weak, wengine wako kwa vitanda. Mimi nikajichukua hii jukumu nikasema nataka kwanza kuwaonyesha, na si lazima hata leo wanichague, it's okay. Viongozi wao hutoka kwa Mungu, lakini sababu ni jambo niliweka kwa roho yangu nikasema lazima nisaidie watu na matibabu. Imekuwa ni kitu kila siku nikiamka inanipush, inanisukuma sana. That's why nilisema leo nimefurahia sana imehappen, sababu roho yangu itakuwa clean. Na nilianza na matibabu sababu okay, njaa iko pia ukikompare, najua sasa hata mtu mgonjwa hawezi kukula. Sababu mwanzo unamtibu ile kitu unamtibu ndio appetite pia inakuwa. So nilianza a step tukienda mbele.
Wenyeji wamedhihirisha furaha yao baada ya kupata tiba pasi na malipo. Hapa Wilkisto Huma akiwa mmoja wa wale waliosaidika baada ya kupata upasuaji ambao ungemgharimu takriban.
Nimekuja hapa KMC kwa matibabu ya bure na ninafurahia sana. Hii kanyama kalikuwa kananicost pesa mingi, nilienda several private nikaambiwa 30 to 35,000 na sikuwa na afford. Na washukuru madaktari wote na wahusika, nimefurahia sana na Mungu awabariki.
Mkaaji wa hapa kwa Mang'eli, na vile mheshimiwa amefika hapa, nimeona hiyo maendeleo yote imetusaidia. Kwanza kwa watu wa kansa nimeona imeendelea vizuri sana, wamama wote nimeona wamefaidika na naona bado wataendelea kufaidika kabisa.
Furahia sana mheshimiwa kutuletea hii matibabu ya hapa kwa hii ni slums, yaani ni kijiji na iko na mambo mingi. Ugonjwa yote ikikuja ni hapa kwa Mang'eli na vijiji zile zingine. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ametuletea hii Nini matibabu, tunashukuru sana na tena sana. Kwanza mimi nimesaidika sana juu nilikuwa na shida na nilienda mahali ingine hospitali nikalipa pesa mingi, na leo nimepata dawa za bure, kwa hivyo nimeshukuru sana.
Daktari Khan wa shirika la Healing Lives kutoka Dubai akiongoza shughuli za upasuaji na kuwapongeza wana Manee kwa jitihada zao za kuwasaidia wagonjwa wasiojiweza.
I'm Dr. Khan. I'm an international volunteer of Healing Lives in Dubai-based organization partnering with the Taiba Medical Center. Today, we are partnering with Manee Kenya. Dorcas, a big lady here with me, and she is the one who organized all this actually. And we are coming here for surgery, mainly minor surgeries and major surgeries, reconstruction surgeries, tonsillectomies, cleft lip palate, and we got already burn contracture cases. Here, just now we have done on papilloma. This lady, she got the free service. Just now the operation was done. If this type of operation was doing in the private hospital in Kenya, I'm sure, no doubt it will cost minimum 30 to 40,000 the surgery cost. And she is really, really lucky. And Dorcas, I give you a lot of thanks. You are helping the poor and needy people here, and they are getting a lot of benefit by this service. And we appreciate the Healing Lives, especially Healing Lives is giving us hand from Dubai to help these poor people in Africa.